Yeye anakiri kwamba eneo lake hili lilitumika kuchukulia mkopo, japo sio yeye, lilitumika kuchukulia mkopo kwa mtu mwingine, yani alimdhamini mtu ambaye alienda kuchukua mkopo, na anakiri kwamba ardhi zinaondoka kwa sababu ya mikopo. Ukipewa mkopo, hakikisha unautumia vizuri huo mkopo na uhakikishe kwamba unaurudisha huo mkopo ili uweze kubakiwa na faida na ile dhamana uliyoiweka isiweze kupotea. Kwa hicho ndio machache ambayo tunaweza tukazungumza hapa. Poleni, lakini tunaona ni kadhia kubwa na tusilazimishe kurudi huko ndani kwa hatua hiyo tuliokuwa tumeifika, kwa sababu inaweza katukwamisha hata majadiliano tunayotaka kuyafungua, tunayotaka kuomba. Kwa hiyo tuwe na utulivu, tuone namna gani ambayo tunaweza tukakimbizana na hilo jambo. Nashukuru sana. Password mpira.
71 arobaini ngapi?
Kwa kweli, kwa majina naitwa Joyce Mkumbwa, ni diwani wa kata ya Wazo, lakini nikupe pole
71 84 82 71 82.
Asante, asante.
Bwana Mwiluka Mpiluka.
Mpiluka.
Kwa kweli hii changamoto ni kubwa, yaani kwa kweli sina uwezo, lakini ningekuwa na uwezo mimi ningekusaidia.
Malikia.
Kwa kweli changamoto hii ni kubwa, sababu ukiangalia eneo lako lilivyo na huo mkopo wa milioni 30, eneo ni kubwa kuliko hiyo hela. Yaani kiukweli ulimdhamini mtu kwa upendo, lakini naye akapata matatizo. Kwa hiyo ni jambo la kusikitika, lakini pia usife moyo, sisi tupo, sisi tutaenda kuongea na watu wa benki NMB. Bahati nzuri ni watu ambao wasikivu, tutajua jinsi gani ya kuweza kuongea nao watu waweze kukusaidia.
Nashukuru, nashukuru.
Tumtangulize tu Mungu mbele katika kipindi hiki kigumu. Changamoto hizi za maisha zipo, kila mtu anazipitia kwa aina yake. Nadhani sasa umezipitia, lakini tuamini serikali yako ya Mama Samia, tuko kazini.
Asante,
Mimi diwani nikishirikiana na mheshimiwa mkuu wa wilaya, kaka yetu ni msikivu, nadhani atalibeba kwa uzito na tutashirikiana naye kwa pamoja kuhakikisha angalau unaweza ukarudi katika nyumba yako. Ngoja tupambane, kwa sababu wale ni watu, tukae mezani tuone ni kipi kilikosewa, kipi kilienda tofauti, tukae kama ndugu tuzungumze hilo deni na hii jinsi palivyo uasilia ni kweli kwamba ingekuwa ni benki, wangekuwa ni mtu wao, ingekuwa ni haki.
asante, asante. Nashukuru. Sawa, sawa.
Kwa hiyo tutakaa mezani na imani, tukikaa mezani tukazungumza kutoka kwenye uvungu wa moyo, kila mtu akaona hiyo uasilia jinsi ulivyo, hata na wao wataona kuwa kuna kitu ambacho hakiko sawa hapo. Nadhani haki itatendeka.
Asante, asante, asante,
Usife moyo, mwachie Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio atakayetenda.
asante, asante, asante.
Pole sana.